Tupige miguu chini, miguu chini, tupige miguu chini. Haya, makofi juu, tupige makofi juu.
Ambalo tulipata fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 20 kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 22/23, na fedha hizi tulipokea kati ya mwezi wa tatu kuelekea mwezi wa nne mwaka uliokuwa mwaka huu, wakati tukiwa tunatekeleza bajeti la mwaka wa fedha 22/23. Na tulianza shughuli za ujenzi, lilipaswa jengo hili kukamilika tarehe 30 ya mwezi wa sita kwa maana ya mwaka huu, lakini kwenye bajeti ya mwaka wa fedha uliopita. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifanya ziara kwenye kata hii tarehe 16 ya mwezi wa sita mwaka 2023. Alipokuwa kwenye mazungumzo alikuja kutembelea kwenye mradi huu na aliweza kuusimamisha mradi huu kuto kuendelea na shughuli yoyote ile ya ujenzi kwa sababu ya mapungufu ya kuto kufuata taratibu zile za kimkataba. Hapa tulipo jengo hili kama ambavyo mnavyoliona, hizi mbao ambazo zilizokuwa zimepauliwa ni mbao za miti ya kienyeji kwa maana ya misufi. Lakini kwenye BOQ inakuambia mbao zilizokuwa na treated timber, kwa maana mbao zilizotwitiwa dawa. Hizi mbao zilikuwa hazijatwitiwa dawa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akasimamisha, akasema shughuli zingine zozote zisiendelee. Kwa hiyo tangia tarehe hiyo 16 hatuna kitu chochote ambacho tulichokuwa tumeendelea nacho mpaka leo. Kwa taarifa ambazo nilizonazo niliambiwa kwamba zingine ziendelee. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo mpaka sasa imeweza kufikia katika maeneo haya. Lakini fundi tumeshamlipa mpaka hatua ambapo ilipofikia, na bado watu wengine wachache tutaendelea kuwalipa fedha zao ili waweze kukamilika.
Wamesema kusema libomolewe kuanzia hapo. Mimi niseme hapa hatuna maelezo marefu kutokana na muda. Ila labda niulize swali tu kuhusu hizo hela za hao ambao kwa sababu si wao ujenzi wao washajenga walishamaliza. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji pesa zao zote. Mmesema mmewalipa nusu, bado nusu hamjawamalizia. Ni kwa sababu pesa hakuna au baada ya kuona mambo yashaenda tena sijui hiyo inakuwaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa tunazo, zipo kwenye akaunti ya shule. Yaani mikataba ya serikali unamlipa mtu kulingana na kazi aliyekuwa amefanya. Kwa hiyo fundi tulimlipa mpaka hatua hiyo ambayo amefanya, tunamlipa kwa awamu. Kwa hiyo awamu hii analipwa, anatekeleza hapa analipwa. Na aliyebaki hapa ambaye hajalipwa hata kidogo ni mzabuni aliyeleta vifaa, ambayo sasa taratibu zake ndizo zinazoendelea kulipwa mpaka hatua hiyo ambayo vile vifaa vyote ambavyo yeye alivyokuwa amevileta. Na hata juzi mkuu wa wilaya amefanya mkutano akiwahimiza watendaji wa halmashauri kuhakikisha wanalipa fedha za wakandarasi wanaoleta vifaa katika maeneo kwa wakati. Kwa hiyo na sisi taratibu hizo ninaamini kama salama, basi mpaka wiki ijayo inawezekana huyu mtu atakuwa amelipwa fedha zake, kwa sababu mwalimu mkuu yuko wapi? Ameelekea wapi? Amekwenda Utete mpaka jana nikiwa nimempa maelekezo hakikisha anamlipa mzabuni aliyeleta vifaa. Hizi ambazo zenye tatizo tumesema tuzisubiri mpaka atakapomaliza tatizo zitakuwa zimekwenda kukamilika.
Basi nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa maelezo mazuri. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ili mradi hili jengo lipate kuisha. Yaani nia yetu na mapenzi yetu makubwa jengo liishe ili watoto wafanyaje? Wasome. Kwa vile Mheshimiwa Diwani upo wakati pamoja na mheshimiwa wangu viti maalum, maana yake yule ndio uzao wangu ambao anayetoka kwenye UWT, kwa kazi ambazo mnazozifanya kwa kusimamia wananchi wenu wa kata ya Mbwayo. Mimi naona Mheshimiwa Diwani ili utasimamia na litatekelezeka. Ningekuwa na sikujui kazi zako, labda ningeongea neno, lakini kazi zako nikujua. Naomba wamesimamisha, lakini lisimamiwe haraka kwa sababu wanatakiwa wanafunzi hapa wafanyaje? Wasome. Zimesimamishwa kutokana na ubora, yani maana yake. Kwa sababu ni ubora ndio kitu muhimu. Likija likiezuka likiangukia wanafunzi, likija likibomoka likabomokea wanafunzi. Kwa hiyo tunaharibikiwa sisi pamoja na taifa zima. Kwa maana hiyo, kwa ajili ya ubora wa watoto wetu sio baya, lakini lisimamieni lifike wakati lipate kuisha haraka ili watoto wasome.
Sisi tupo, anatuletea mafedha mengi. Ujumbe wangu ni ule ule, undeni kamati fedha zinapokuja, msitupe fedha kama njugu. Upo diwani wa kata, iko kamati ya siasa, iko serikali, yani kamati ya shule. Na ningependa sana mwalimu kama angekuwepo, lakini kwa sababu ameenda kufuatilia mambo yetu. Mwalimu wewe ndio mwalimu mkuu hapa.
Ni mwalimu tu unani sawa. Basi tukupongeze na wewe kwa kazi nzuri. Lakini tulipopita walimu wetu wanapigwa, basi tutaenda kuambia wazazi pale. Mwenyekiti, katibu wetu wa tawi.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kututembelea, tunafarijika. Pia ningeomba ili swala la ujenzi wa hili darasa tuweze kulifanyia utatuzi, tusaidiwe tufanyie utatuzi ili watoto wetu waendelee kusoma katika mazingira mazuri. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.